Ratiba inayofuata sasa hivi ni mradi ambao umetekelezwa na Taawanu kusaidia mama mjane pamoja na familia yake. Mama mjane ana watoto watano, wawili wana tatizo la niseme viungo, yani kwa maana ni walemavu wa viungo. Sasa walikuwa na uhitaji wa wheelchair. Kwa hiyo Taawanu baada ya kuona hitaji hilo tukatoa kama kawaida yetu, tukamweleza mwenyekiti wetu wa Umoja wa Mataifa Hajat Zahara, akawiwa kuwasaidia. Kwa hiyo baada ya kugundua shida hiyo, mimi kama mwenyekiti wa Taawanu mkoa wa Morogoro, tukamweleza mwenyekiti wa Taawanu Umoja wa Mataifa Hajat Zahara, tukamrushia picha, akawiwa kuwasaidia kwa maana ya kuwaletea wheelchair. Kwa hiyo tumekwisha wakabidhi wheelchair, lakini sambamba na wheelchair akawapa chakula ambacho kinaweza kikawasaidia hata ndani ya miezi 6 au 8. Lakini hakuishia hapo. Bado tukaona kuna uhitaji tena, wale mazingira waliokuwa nayo pale walikuwa wamepanga nyumba, na wao walikuwa na nyumba yao ambayo marehemu baba yao aliwaachia. Kwa hiyo tukaenda kuiangalia nyumba ile. Tulipokwenda kuiona tukaona kuna mapungufu ambayo yanatakiwa tuyarekebishe. Kwa hiyo tukawajengea chumba chao ambacho ni master bedroom kwa ajili ya wale watoto wenye matatizo ya viungo. Alafu tukawajengea na fensi kwa ajili wakiwa ndani wanatoka nje wanakuwa wanapumzika nje. Eneo tunalokwenda wao wanaishi mpaka sasa bado wanaishi Kihonda Magorofani, kata ya Kihonda Magorofani, lakini nyumba tumejenga kata ya Mindu, mtaa wa Sangasanga.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni Kihonda Magorofani Morogoro. Tumekuja hapa kwa ajili ya ziara maalum ya viongozi wa taasisi ya Taawanu, na hapa kilichoko tutajulishwa vizuri baadaye, lakini mabwana wakubwa hawa wamekuwa na tatizo la ulemavu na hivi viti wamepewa na taasisi ya Taawanu. Naam, hapa namweka mbele yako mwenyekiti wa Taawanu mkoa wa Morogoro ambaye yeye huyu ndiye atakaye wakaribisha wageni ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa Taawanu Tanzania, lakini mkurugenzi wa Taawanu kimataifa Hajjat bin Zahra, mwenyekiti wa Taawanu mkoa wa Morogoro si mwingine huyo ni Hajjat Mariam ambaye ana maelezo kamili kuhusu hapa ni wapi na hawa ni wakina nani na ni service huduma gani walizopewa hawa na taasisi ya Taawanu. Harith Othman Kusa sana na Hato Ibn Mrivu al-Polisi al-Iranji nasema Taawanu inaendelea, na Taawanu maana yake saidianeni, na haya ndio mambo ya kusaidiana. Mtu ambaye alikuwa hawezi kusonga mbele sasa anaweza akaenda mbali na kwenda kutalii huko mitaani.
Mimi niliyopo mbele yenu kama kawaida naitwa Mariam Kiamani, ndio mwenyekiti wa Taawanu mkoa wa Morogoro. Nimeambatana na mwenyekiti wangu wa taifa Alhaji Hashim Kamgunda, na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA taifa. Lakini pia nimeambatana na mwenyekiti wa Taawanu Umoja wa Mataifa Hajat Zahara. Tumefika kata ya Kihonda Magorofani kwa ajili ya kuja kuwaona vijana wetu ambao walipata msaada kutoka taasisi ya Taawanu. Vijana waliopo mbele yetu tulikuja tukaona hitaji lao, walikuwa hawana wheelchair. Kwa hiyo taasisi ikaguswa, tukaona tufanye jambo dhidi ya hii familia. Na hii familia ni ya mama mjane, anaitwa Mama Elia, ndio huyo hapa ambaye mnamuona. Kwa hiyo baada ya kuwaona vijana tukatoa taarifa kwa mwenyekiti wetu wa Taawanu Taifa. Mwenyekiti wa Taawanu Taifa naye akatupelekea taarifa zetu kwa mwenyekiti wa Taawanu Umoja wa Mataifa ambaye ni Hajat Zahara, akawiwa kuwasaidia hawa vijana wenye tatizo la ulemavu. Kwa hiyo Taawanu iliwasapoti wheelchair 2 kwa ajili ya kuweza kupata miguu ya kuweza kutembelea, lakini pia ikawasapoti vyakula, na imani vyakula hivyo kama watavitumia vizuri hata miezi 8 inaweza katosha.
Sababu naona familia si kubwa sana, ambapo tusapoti mchele, tusapoti mafuta ya kula, tusapoti sembe, tusapoti maharage, chumvi, sukari, sabuni, vyote tulivitoa kwa ajili ya kusaidia hii familia. Hatukuishia hapo, pia tukaona wana uhitaji wa nyumba, na tukitoka hapa tutakwenda kuiona hiyo nyumba. Hapa tulipo wamepanga, tukaona kwa mazingira ya hawa vijana lazima wawe na nyumba yao. Kwa hiyo tukaonyeshwa eneo ambalo lilikuwa linahitaji marekebisho, tukafanya marekebisho pia kwa ajili ya kulingana na hali ilivyo ya hawa vijana. Kutoka hapa tutakwenda kuwaonyesha. Lakini pia hatukuishia hapo. Kuna kijana wa kiume naye pia alikuwa amemaliza form 6, kafaulu vizuri, kapata division 1, lakini akawa hana namna gani ya kufanya. Amekaa haelewi aanzie wapi. Taawanu nayo ikamuibua, ikamfanyia prosesi zote za kwenda chuoni na kuhakikisha anapata mkopo chuoni. Na mpaka ninavyoongea hivi sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepata kama 20%, bado hajakamilishiwa mkopo wote, ana 20%. Ameanza kwa kuanzia ili asikae nyumbani. Yote ni Taawanu, ni kazi ambayo imefanywa na viongozi wa Taawanu. Kwa hiyo kwa hali kama hii, mimi kama mwenyekiti wa Taawanu mkoa wa Morogoro ninawashukuru sana viongozi wa Taawanu wa kitaifa na Umoja wa Mataifa, Hajati Zahara kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye mkoa wa Morogoro. Miradi ni mingi ametekeleza kwa muda mfupi, ikiwemo na huu ambao sasa hivi ninawaelezea. Ninakushukuru sana mama, Mungu akulipe pale unapotoa, Mwenyezi Mungu aongeze maradufu.
Na mimi nashukuru kwa ajili ya viongozi wa town kuja hapa mahali hapa na kwa ajili ya kuwasaidia watoto wangu. Huyu hapa anaitwa Godfrey Emmanuel Kunambi, na huyu anaitwa Elisha Emmanuel Kunambi, na yule ambaye yuko anayesoma anaitwa Elia Emmanuel Kunambi. Nashukuru sana kwa sababu mimi kwa akili zangu tu nilikuwa siwezi kutafuta hizi baskeli, lakini wamekuja hapa, wamewaona watoto, wameona kwamba wapate angalau baskeli ya kuzunguka zunguka. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na hata wenyewe hapa walipo wanafurahi sana. Tangu usiku anakuja mama analeta baskeli, walikuwa wanafikiria labda wainuke kwa ajili ya furaha ilivyowazidi. Namshukuru Mungu, na hata kijana wangu mama ameongea hapo na ni kweli, lakini sasa hivi yuko chuo Dar es Salaam, amepata kama alivyosema 20%. Kwa kweli hata kama zinakuwa namna gani, lakini chanzo tumekiona, tunaamini kwamba hayo mengine Mungu ataendelea kuyafanya, atasoma, tunaamini ataendelea kusoma. Mimi nashukuru tena wamekuja kuleta chakula mahali hapa. Kwa kweli wamejitoa kiajabu, mama mkaleta vyakula hapa, tumeishi mpaka sasa hivi hapa tunavyosema, tunawapa vyakula ndani, tunamshukuru Mungu. Ni kwa ajili ya nani yetu Taawanu yenu hii imetusaidia sana, na haikuishia hapo tu, tumeenda kutengenezewa kitu ambacho kilikuwa kinasumbua nani, choo chetu kwa ajili ya watoto kama hawa, kwa ajili ya kwenda chooni. Kweli wametengeneza vizuri, na mimi namshukuru Mungu kwa kweli sina cha kulipa, lakini hata kwa ajili ya maongezi nayosema asante, nashukuru mama. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Kweli choo kiko vizuri, kimeshatengenezwa vizuri, kiko cha wao na cha kwetu sisi. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na mimi nasema asante kwa ulioyafanya mama. Sina cha kulipa, lakini Mungu wa mbinguni atakulipa.
Mimi nashukuru sana kwa upendo wenu mliotufanyia maeneo ya mtaa Bima. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa huo upendo wenu mliofanya kuwepo pamoja nasi.
Mimi tangu mwaka 2018 ndipo nilipofiwa na baba mume wangu. Kwa hivyo tangu 2018 Bado niko mahali hapa kusukana na nini, hali ile ya kule nyumbani ilikuwa haiwezekani kwenda kutokana na nini, hawa hawezi wakatoka kutoka nje sana kwenda kujisaidia huko. Ndio maana nilikuwa nahitaji choo kitengenezwe na kimetengenezwa choo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu mmefanya vitu kama hivyo ambavyo kwa miaka hiyo, huu sasa utakuwa mwaka wa 6 tangu alivyokufa mume wangu. Huu hapa utakuwa mwaka wa 6 ukifika mwezi wa 7. Kwa hivyo ni miaka 5 kama na miezi. Namshukuru Mungu kwa sababu mlivyonifanyia hayo, kwa sababu kwa akili nilikuwa siwezi, haikuwezekana kwa mimi mama mjane. Lakini mmeniona chama cha Taawanu kuniletea, kuja kunitengenezea choo na kuniwekea watoto wangu baskeli na kuleta vyakula katika nyumba hii. Hao walikuwa matatizo yalikuwa yanaanza wakati wa kutembea. Wakianza kutembea tu ndio matatizo yalikuwa yanaanza hapo. Godfrey ndio mkubwa na Elisha ndio mdogo. Mimi nilikuwa napika pika maandazi tu mpaka sasa hivi napika pika maandazi. Mimi nasali kanisa la Pentecost. Nimeshukuru kwa kunikimbilia na upendo wao nimeona ni mkubwa, wakaja wakanisaidia na mimi narudisha shukrani kwao. Hawakunibagua kwamba huyu ni Mkristo tusimfanyie hivi. Kwa upendo wao wameona kwamba ngoja tumsaidie huyu mama. Wameonyesha upendo mkubwa ambao hata nikitafakari nasema kwa kweli ni Mungu tu kawaingia ndani ya mioyo yao upendo ajabu, wamekuja kunisaidia mimi.
Hapa ni kwa Mama Godi, tunatoka tunakwenda kuona saiti iliyoandaliwa hasa kwa makazi yao hawa vijana na mama yao, ili watoke kwenye nyumba ya kupanga ambako walikuwa wakiishi kwa muda mrefu. Hii ni Taawanu ikiendelea kufanya kazi kubwa hapa katika mkoa wa Morogoro, na tuko na mkurugenzi wetu wa kimataifa kwa ziara ya siku mbili katika mkoa wa Morogoro kukagua miradi iliyokuwa ikiendelea. Na hawa tuliowasaidia, mama anasema anasali kanisa la Pentecost, na vijana sijui wanasali kanisa gani, lakini nao wana imani zao. Sasa Taawanu kama kawaida yake, bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua kabila. Sasa leo tuko Morogoro hapa kwa kuwasaidia hawa ambao wana imani zao za dini, lakini wana matatizo yao ya kiafya ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kawaida ya Taawanu, kama tulivyosaidia kule kwenye upepo, hatukuuliza dini, labda tuliangalia madhara yamefika kiasi gani, tukasaidia, na ndivyo hivyo hivyo inavyoendelea kutokea hapa Morogoro. Kaa na sisi bado tunaendelea kuonesha miradi iliyofanyika Morogoro.
Baada ya kuona makazi yale na kuona wale watoto, sasa tumekuja kuona nyumba ambayo Taawanu imemjengea Mama Elia. Kwa hiyo hii mbele yetu ndio nyumba ya Mama Elia. Nyumba hii ilikuwa na vyumba vitatu tumeikuta, lakini mazingira yaliyokuwepo yalikuwa sio rafiki kwa yale kwa watoto wake kulingana na jinsi walivyo, ulemavu waliokuwa nao. Kwa hiyo Taawanu ikaona bora iwajengee chumba ambacho kitakuwa safe container, kwa maana kina choo ndani, then kikawajengea na kikawafungia na fence ili wapate pa kupumzikia. Kutoka chumbani wanapumzika kwenye ndani ya fence. Kata ya Mindu, mtaa wa Sangasanga, wilaya Morogoro mjini. Kwa hiyo kama mnavyoona mwendelezo ule ule wa mama yetu Mama Elia, ambapo sasa tumefika kwenye mji wake. Hii ni nyumba yake. Kule mwanzo ni nyumba amepanga. Kwa hiyo Taawanu imemsaidia kujenga, kuongezea choo kwa ajili ya wale watoto walemavu pamoja na choo cha public. Alafu na hili eneo ambalo mnaliona kwa maana ya huu uzio, wakitoka ndani basi wapate hata pa kupumzika hapa nje, maanake mazingira yao hawawezi wakakaa ndani tu masaa yote, inabidi watoke hata nje. Ndio tukaona tufanye hiki ili wapate hata pa kupumzika wenyewe. Hii yote ni kazi ya Taawanu.
Kwa hiyo wamejengewa hii choo ya ndani.
Ndio fence hii na choo ya ndani na choo ya nje na maseptic kule nje. Hii nyumba ilikuwa inaishia hapa tu.
Kwa hiyo kuanzia kwa kwenda huku na ukuta na mabati na paa.
Ni Taawanu na bati ni Taawanu.
Sawa.
Ndio. Lakini baada ya kuona kwamba tatizo la kupanga inawakosti gharama kubwa sana, tukasema tufanye jambo katika nyumba yao. Taawanu makao makuu kwa maana ya taifa Akaongea na viongozi wa Taawanu Umoja wa Mataifa, wakaamua sasa tuwajengee, tuongeze choo kwenye chumba kimojawapo ili wapate kustirika wale walemavu. Kwa hiyo ndani ya chumba kimojawapo tukajenga choo kwa ajili ya wale vijana wawili, lakini pia tukajenga choo nyingine kwa ajili ya public, watu wengine nao pia tumejenga. Choo kile pale ni cha public na huku ndani ni kwa ajili ya ni safe container kwa ajili ya wale walemavu. Pia tukajenga na hii fence ili wakitoka humo ndani wasiishie tu kuishi ndani tu kama ndani, watoke na nje kidogo wapunge punge upepo. Kwa hiyo tukajengea na fence wawe sehemu salama. Hii yote ni kazi ya Taawanu. Na kule nje kuna maseptic tank nayo tumejenga vizuri sana, ni msaada wa Taawanu.
Ziara ya kukagua miradi ya Taawanu ya mwaka 2023 Morogoro, mkoa wa Morogoro. Hapa tuko kwa Mama Elia ambako ni kwake, tulianzia kwake kule anakopanga, leo sasa hivi tuko kwake, na hapa ndipo nguvu za Taawanu zilitumika kusaidia. Nikushukuru mwenyekiti wetu na timu yako mkoani hapa Morogoro, mnafanya kazi nzuri, mnatusaidia sana, mnaibua watu wanaostahili kupata msaada wetu. Mna vigezo, sisi misaada tunatoa, lakini vigezo na masharti, sio kila mtu muhitaji anaweza akakidhi vigezo vyetu. Sasa nyie mnafanya hiyo kazi na mnafika hatua ya kwamba ni watu gani wanafaa kupata msaada na mnawaleta kwetu na wanapata msaada wetu. Tunawashukuruni sana, mnafanya kazi nzuri ya kuwatafuta hao, lakini na ya kusimamia misaada inayotoka. Wewe na timu yako tunawashukuru sana. Kwa maneno hayo sasa, na mimi ni kukabidhi nyumba hii Mheshimiwa Alhajati alimteule wa mufti wa diaspora, lakini mkurugenzi wa kimataifa wa taasisi ya Taawanu Islamic Foundation, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya watu wa Morogoro, lakini kwa niaba ya Taawanu Tanzania Islamic Foundation, tunakukabidhi amana hii na uipokee. Sisi tumetekeleza wajibu wetu kama ulivyotuelekeza, tumefikisha hatua hiyo. Tunaomba upokee na uridhie. Sisi tumetumia nguvu na akili na busara yetu tuliyokuwa tunaweza kutumia imeishia hapo. Tunaomba tukukabidhi.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nafasi niliyopewa kama mwenyekiti wa Taawanu kimataifa, kabla sijamkabidhi Mama God, hizi kazi watu wanaona labda ni rahisi, na kadri unavyotoka kwenye ngazi ya juu kwenda chini ndio inavyozidi kuwa ngumu. Nisiwe mwizi wa fadhila, nimshukuru kijana wetu ambaye ndio mkimbiaji wetu, ambaye nafikiri katika sifa za wanasema kuhenyeka, yeye anatuongoza sisi wote. Na huyu ni kijana ambaye ni kijana mdogo, amemaliza chuo, ndio kwanza anaanza maisha, anaitwa Ishaq Bosa. Yeye ni kazi yake kubwa sana ni upande wa media Taawanu, lakini amechukua jukumu kubwa la kufanya shughuli za kutafuta wateja, kushirikiana na mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo nimpongeze sana, najua tumesema sisi sana na yeye yuko behind the scene, lakini huko nyuma aliko anafanya kazi kubwa sana, na nimpongeze na nimshukuru na nizidi kumtia moyo azidi kusaidiana na Taawanu kadri tunavyoendelea. Kwa hayo machache, Mama God, najua kwenye maisha huwezi ukasema nimekamilisha. Tulichoahidi tumekikamilisha. Kuna mengi ambayo yanahitajika kwa upande wako. Siwezi kukuahidi kwamba tutayamaliza yote, lakini hatutakusahau, tutaendelea kidogo kidogo kukukumbuka. Ila kwa kazi ambayo hii timu ya Morogoro ilipewa, naomba nikukabidhi ukamilifu wake. Karibu na nyumba yako hii hapa.
Na mimi ninayo sababu ya kuwashukuru sana, kukushukuru mama na kamati yako. Mimi nasema na kamati yako au na uongozi wako, si chini ya uongozi wako wengine wote. Mimi nawashukuru sana. Naamini kwamba upendo mlioupata huo wa kutusaidia Japo kwa sio peke yangu, yawezekana kuna wengine wengi, lakini kwangu mimi nasema asanteni sana, kuanzia wewe na wachini wako wote. Mungu awabariki na awakumbuke kwa haya mlioyafanya. Mimi nasema asante kwa kuwa mmegusa ndani ya moyo wangu ambao nilichokuwa nakihitaji. Kuna sehemu ambayo tutalala, wataenda uani bila wasiwasi, ni kwa sababu ya chama hiki cha Taawanu. Mungu awabariki sana.